Ni asubuhi ambayo haikuwa imechangamka hata kidogo. Ilionekana kuwa ngumu kwa kijana Lameki, kijana ambaye asubuhi ya siku hiyo alikuwa kwenye daladala akielekea nyumbani kwao baada ya kupokea taarifa kuwa mama yake alikuwa anaumwa sana. Basi daladala ilimpeleka mpaka mtaa wa nyumbani kwao, ambapo alifika ndani na kukuta watu wa Samaria wema wakiwa na mama yake ndani. Kijana Lameki alipiga magoti kwa huzuni akimwangalia mama yake ambaye alionekana kutia huruma sana. Pole sana mama yangu, nimehangaika sana, lakini nashukuru Mungu kwa kiasi kidogo nimefanikiwa. Sasa tunaweza kwenda hospitali, alisema Lameki akiwa anatokwa na machozi baada ya kuangalia hali ya mama yake. Nashukuru mwanangu kwa kujitahidi, lakini nahisi umechelewa sana. Mama yako sidhani kama naweza kupona, hali yangu ni mbaya sana, alisema mama yake Lameki na kumfanya Lameki aanze kutokwa na machozi ambayo hakujua yalitumia spidi gani katika utokaji wake. Mama, usiseme hivyo. Mungu yupo na anatenda na yupo kwa ajili yako, alisema Lameki akijaribu kumtia moyo mama yake ambaye alikuwa amelala kitandani, yupo na hali mbaya sana. Mwanangu, mimi kama mama yako nashukuru kwa jitihada zako, lakini kwa ninavyohisi siwezi kupona kabisa, siwezi kupona mwanangu. Mama alizidi kuongea maneno yake ambayo kwa Lameki yalikuwa kama mkuki wenye ncha kali sana. Mama, tafadhali nakusihi sana, nikupeleke hospitali ukatibiwe. Nakupenda sana mama yangu, alisema Lameki huku akijinyanyua na kusimama. Kisha kwa msaada wa wale watu waliokuwa karibu wakambeba mama yake na kumpeleka kwenye gari ambalo alikuwa ameita muda mfupi baada ya kufika nyumbani. Safari ya kumpeleka mama hospitali ilianza. Walipofika katikati ya safari, mama alionekana kurusharusha miguu huku akijaribu kuongea, na ikawa kwamba aliishia tu kushindwa kabisa. Hii ilikuwa baada ya kuzidiwa. Walifika hospitali na kupokelewa na wahudumu ambao walimpeleka mama Lameki mpaka chumbani. Haraka sana daktari alifika na kuanza vipimo, lakini alionekana kusikitika sana. Kisha kwa sauti ya huzuni alitoa majibu. Kijana, mama yako inaonekana mmechelewa kumleta hapa hospitali, hivyo hatuwezi kutetea uhai wake. Yalikuwa ni maneno ya daktari. Nikwambie kwamba hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii inaitwa Mapito. Usikose katika sehemu ya pili. Ninaitwa Derufi na hapa ni Derufi Media. Usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata sehemu ya pili. Kwa heri.